Ni pongezi kesi ya kina Nyundo naweza sema imeenda vizuri na hukumu imetoka, ni hukumu ambayo nafikiri naona watu wengi sana wako na naipokea bie, wako naifurahia.
Sana. Na umefurahi.
Kwa naona maisha jela, kila kitu kwao ni jela.
Brr nini? Lakini nimesikia wanataka kukata rufaa.
Sijui nini, lakini hawatashinda.
Wanapoteza muda wao sasa hao.
Nilimsikia jana wakili wao walikuwa wanaongea.
Ile wakili ni mwana ametrend sana. Are you okay? You there okay?
Wakili anasema kwamba dada aliyefanyiwa kitendo
Naye aliruhusu eti
alisema kwamba katika ushahidi aliotoa alisema kwamba aliingiliwa
kinyume na maumbile.
kinyume na maumbile na kimbele na maumbile. Uko naona
Kwa kinyume na maumbile ni kipi na kinyume na maumbile ni kipi?
kinyume ni kipi na kimbele, si ndio hiyo? Yani aliingiliwa kwa kawaida pamoja na kinyume.
Si ndio? So lazima, lakini ni bado ni mbele.
Sasa wakili anasema haijafafana, wanakata rufaa, haijafafanuliwa hiyo kinyume na maumbile ndo ikoje, ndo iko wapi?
Fafanuliwe. Ni ipi?
Hata kumfafanulia wakili.
Nimejishikilia peti. Nimejishikilia. Nimejishikilia sana kwa muda huu, yani sana sana. Hata jana pia nilitamani kuandika kitu. Nikasema hebu ngoja niache haya mambo.
Mambo za kisheria.
Niache mambo mengine, niachie sheria.
Unajua wanasheria wanakuwaga na tekniki ambayo itamfanya lengo ni kumsaidia mteja. Kwa sasa unamsaidia mteja kwa njia za sheria.
Yeah.
Hapo inategemea sasa na mtu ambaye unashindana naye pia lengo yako ni aingie mwenye mtego, akishindwa kujitetea ama kujinasua pale, manake nakupa wewe nafasi ya kufanya kitu gani ya kushinda hiyo kesi. Sasa ndio mwenye rufaa hiyo anataka kukata
Ya wafafanuliwe kinyume na maumbile ikoje?
kati ya vitu ambao wanatamani
Wanataka kuiona kinyume na maumbile
ambao wanaamini kwamba kwa maelezo aliyotoa yule dada ambaye ni victim bado hayakutosheleza kufanya hukumu kuwa ile ambayo iko natoka.
Wayombo. Hayatoshele.
Kwa tusubiri wakati rufaa na tuone kitu gani ambacho
Lakini kitu gani itatokea? Nimeona pia concern ya watu kadhaa wakiwa wanasema kwamba mbona ni hawa tu, aliyewatuma yuko wapi?
aliyewatuma.
Yuko wapi yule tumetumwa na afande? Afande yuko wapi? Mbona yeye hatujamuona hapa?
Nafikiri naye pia shauri yake tayari iko mahakamani. Kama utakumbuka
Kuna watu walifungua kesi.
kwa ajili ya wakati kesi iko naendelea.
Hii inaendelea. Yes, I remember that one.
Kwa hiyo sasa tusubiri tuone kitu gani ambayo kwa yule ambaye aliwatuma aliyetajwa kama ndio afande.
Itatokea. Sasa kama hawa wamekula maisha.
Inakuwa pia hiyo inakuwa funzo.
Bwana, this is good. Kwa sababu mtu mwingine yote ambaye kichwa chake kwa hakifanyi kazi vizuri, lazima kifanye kazi.
Ikuwe funzo.
Sababu wewe na watu aidha utakao watumia, mnajua aina gani ya adhabu inaweza ikawa face kama mkienda kinyume na sheria.
Na hapo ni vitu tatu imeweza kuwafanya sasa watu wanajuta. Wa kwanza, tamaa wa pesa.
Yep.
Lazima waliahidiwa kwamba kuna kazi mnaifanya hivi na hivi na kazi lazima ikuwe.
Kawapa fungu fulani.
Wa pili, tamaa wa kimwili, kushindwa kucontrol maisha. Kwa hiyo tumchukulie hatua.
Mambo marahisi hayo.
Pamredi
Jambo dogo hilo nini?
Uko naona
Lete na ni mafuta ya watoto hapa.
watoto watatu ambao wako najutia sasa hivi, na funzo pia kwa watu wengine. Sisi tunasema nidhamu za uoga. Walikuwa na nafasi ya kusema mimi siwezi fanya hiki kitu kwa sababu ni makosa, naenda kufanya unyama na vitu gani, lakini alimkubalia kwa sababu alimtuma pengine ni mtu yuko juu yake na alikuwa na wasiwasi kwamba nitapatana na kitu kama niko na katala.
Ni na matatizo kazini.
Kwa hiyo alienda pengine labda kumfurahisha yule mtu. Unaenda kufanya kosa kumfurahisha mtu. Nidhamu ya uoga tujifunze sana. Tusivunje heshima ya watu, ila tukue na tusikuwe na nidhamu ya uoga.
Na mipaka ya uoga. Yeah.
The Bantu, the Bantu.